Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Webline Computers. And today niko na ugeni mkubwa sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu mengi yameongelewa. Niko na muhusika mwenyewe hapa. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz tarehe 29 alipaswa kutumbuiza kwenye show yake ambayo of course ni tamasha la Afrofest la pale nchini Ujerumani, lakini hali haikuwa hivyo kwa sababu kwa kile ambacho Diamond alikiita kwamba promoters hawakufanya kile ambacho walikuwa wamekubaliana. So leo niko na moja kati ya watu ambao walimpokea Diamond Platnumz nchini Ujerumani, anaitwa John Jackson, ni mtangazaji huyu, lakini pia alifanya interview na Diamond Platnumz. Anaenda kutufungukia mengi yaliyojiri huko, lakini pia kuhusiana na music industry kwa ujumla ya Ujerumani iko vipi, wa Afrika wanafanyaje kule na mengi kama hivyo. Mzee wangu, mambo vipi?
Niaje? Kama kawaida, niko vizuri.
Fresh, uko poa kabisa? Okay, sawa, karibu sana mzee wangu.
Asante sana ise.
Umeingia lini TZ? Nataka kusogea kidogo kwenye mic.
Nimeingia leo. Nimeingia leo.
Umeingia leo eh?
Leo tuseme leo asubuhi.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa heshima ambayo umenipa, maana umeingia leo alafu tena tukuje kufanya interview.
I say ndugu yangu, this is exclusive.
Okay, sawa.
Yeah.
JJ, wewe ulifanya interview na Diamond Platnumz.
Yeah.
In case you don't know, ni muda mrefu sana Diamond hajafanya interview na ukiachilia mbali Wasafi Media na nini, kufanya interview na labda na blogger, YouTuber na nini. Kwa mtu asiyekufahamu, mwingine kutem tu kwamba ni team ya walioandaa show ya Diamond Platnumz Ujerumani. JJ ni nani? Kwa sababu tumekuona ukiwa unashiriki kwenye mambo mengi mengi kwa sisi ambao tunafuatilia issue za habari kwa ujumla.
Actually mimi ni mwandishi wa habari. Nafanya uandishi wa habari, lakini nilikuwa based sana kwenye entertainment. Nilikuwa nafanya entertainment shows, lakini pia kwa sasa hivi nafanya vitu vingi tofauti na uandishi tu wa habari wa entertainment.
Okay.
Nafanya uandishi wa habari wa sports, na wa michezo nikiwa namaanisha hivyo, na pia nafanya uandishi wa habari wa mambo ya kijamii pia.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nimebase sana kwenye masuala ya entertainment kwa muda mrefu, lakini sasa hivi nafanya pia mambo ya kijamii na masuala ya kimichezo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mwandishi wa habari, naweza nikasema pia ni I mean, kwa engo hii ya sasa hivi tunayozungumzia ni mwandishi wa habari, lakini ukitaka engo zingine nitakutajia ambazo maybe nitataja next time, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba mi ni mwandishi wa habari.
Okay.
Yeah.
Jerumani iko vipi mzee wangu?
Ujerumani namshukuru Mungu, Ujerumani iko vizuri, iko vizuri.
Okay. Okay, sawa. Nataka nifahamu lifestyle ya Watanzania Ujerumani. Ni nchi fulani ambayo inaonekana kama vile unaweza kusema hawa Watanzania sio wengi. Lifestyle yenu kule iko vipi?
Hasa mimi nimekuwa nikiishi between two countries. Nimekuwa nikiishi UK na Ujerumani. Na sasa hivi mara nyingi nikipata kazi labda naweza nikawa naenda Ufaransa. Lakini maisha ya Watanzania Ujerumani, kwanza kitu kimoja ambacho mimi nafurahishwa nacho ni kwamba Watanzania ni watu wenye umoja sana.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania walioko Ujerumani wana umoja, yani ni watu ambao wameshikana sana. Na idadi yao ipo ni kubwa, lakini huwezi kulinganisha na idadi ya watu kama wa West Africa, huwezi kulinganisha na watu, nikimaanisha West Africa au watu wa South Africa, idadi yao ni kubwa kuliko Watanzania. Kwa hiyo kwa numbers wa West Africa ni wengi kwa Ujerumani, na sio tu Ujerumani, Ulaya na Marekani pia.
Okay.
Wa West Africa ni wengi, wa South Africa ni wengi.
Okay.
Sisi watu wa East Africa tunakuja kuja, lakini sio sana kama vile ambavyo ulinganishe hii mizani ya West Africa na East Africa is tuko tofauti.
Okay. Ugumu uko vipi kupata access ya kuishi Ujerumani au fursa ambazo zipo kwenye hizo nchi kidogo sisi tunachelewa kuzifahamu, wenzetu wametuovertake kwenye hilo kuzijua fursa. Labda Ujerumani kuna fursa fulani twende, sehemu fulani kuna fursa fulani twende, maana ukicheki wa Tanzania au East Africa tumejaa Oman hapo, tumejaa wapi, lakini kwa nchi kama Ujerumani kama unavyosema ni wachache, Marekani ni wachache.
Yeah.
Ni kwamba hatujui fursa za kupatikana huko au kuna ugumu kidogo kwa watu waliotoka mazingira ya huku kupata visa ya kuishi huko.
Siku moja nilikuwa naongea na AY, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kwa nini zinapokuja masuala ya tuzo na nini watu kuwa nominated, kwa nini wanakuwepo sana watu kutoka West Africa kuliko watu kutoka East Africa. Kwa tukawa tumegundua kwamba Kwenye ile cabinet ya wale wanaochagua nani tumnominate na nini, mara nyingi wanakuwepo watu kutoka West Africa. Nikagundua kwamba moja kati ya sababu inayowafanya sisi hatuko represented sana kimataifa ni kwamba tuna watu wachache sana ambao wako kwenye hizo position.
Okay.
Lakini hiyo inatokana na nini? Tukagundua huenda labda sisi wa Tanzania ni watu ambao pengine hatutaki kutafuta information, taarifa ya kwamba nini kinapatikana wapi na kifikiaje. Nikiwa namaanisha kwamba unatamani kwenda kuishi labda useme Marekani, kutafuta hizo taarifa sahihi inaweza ikawa labda ni kipengele kwa Watanzania. Unakuwa na ndoto, mimi natamani niende zangu Marekani, lakini kwa hali tu ya kawaida hujui uanzie wapi. Nikiwa namaanisha kwamba hujui ni sehemu gani sahihi kupata taarifa sahihi ili ufike kule. Wa wenzetu wa West Africa, yani unajua wana mfumo wao mmoja ule kwamba Afande kitu chake kimoja kinaitwa each one teach one, akiwa anamaanisha kwamba mmoja anayejua amfundishe asiyejua.
Okay.
Wa West Africa wenyewe ni kwamba ukiondoka mmoja unamvuta mwingine, kwa hiyo inaongeza namba ya wenzao.
Mwingine.
Sisi sijui kama, sitaki kusema kwamba sisi hatuvutani, lakini nachotaka kubase tu niseme in general kwamba taarifa, hatuna taarifa sahihi kuzifikia ndoto zetu za kwenda kuishi ughaibuni, na hiyo ndio inasababisha kwamba hatuna idadi ya watu wengi nje kwa sababu hawana taarifa.
Okay.
Lakini kila mtu ana ndoto ya kwenda, asilimia watu wengi wana ndoto, vijana wengi wana ndoto ya kwenda nje, lakini ukimwambia haya, hiyo ndoto yako utaiwekaje kwenye matendo na ifanye kazi,
Okay.
inabakia tu na ile zari, unajua zile la mentali ambayo kimsingi ni ngumu.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinafanya vizuri kwenye upande wa Ujerumani, kwenye upande wa entertainment industry kwa ujumla?
Okay. Swali interesting, alafu pia ni swali fulani gumu. Kitu ambacho kina fanya vizuri kwenye entertainment. Football entertainment, si ndio?
Tuseme tuiweke entertainment kwa ujumla na sports tuiweke huko
Football inafaa vizuri kwa Ujerumani kuliko mziki kabisa.
kuliko muziki. Sure.
Yaani football inafaa vizuri. Mimi nikikuuliza sasa hivi nitajie msanii mmoja wa Ujerumani ambaye ni mzao wa Ujerumani, itakuwa ngumu.
Ah, yes.
Lakini nikwambia nitajie mcheza mpira ambaye ni mzao wa Ujerumani, utanitajia kadhaa. Kwa hiyo football ni kubwa sana Ujerumani.
Hivi kule kuna kuwa na matamasha yale makubwa ya muziki Ujerumani, kuna wasanii labda wa hip hop au kuna muziki pia.
Exactly.
Umeona kama Bongo tunavyosema tuna Bongo Flava. Kule kuna aina ya muziki wa Kijerumani na unaitwaje pia? Nataka tufahamu pia.
Kuna German hip hop. Kuna German hip hop ambayo kuna wasanii mimi nime dig in sana, nimewahi kufanya pia show ya entertainment Ujerumani. Kuna wasanii wakubwa sana ambao ni wakubwa, wana sold out concert. Kuna msanii anaitwa Marteria, yuko Ujerumani, msanii wa hip hop. Ni kama namba moja, msanii namba moja wa hip hop Ujerumani. Akiandaa show yule within few days tu tickets zinakuwa sold out.
Okay.
Kwa hiyo wapo watu ambao wanafanya mziki kama hip hop na wale wa Ujerumani.
Ule muziki mfano unapozungumzia German hip hop, si ndio? Hata bongo, huku bongo tuna bongo hip hop, si ndio? Ile hip hop fulani ya kibongo. Lakini tuna ile genuine yetu kabisa ile kwamba muziki wa bongo flavor tunao. Umeelewa, tuna bongo flavor. Kwa Ujerumani upo muziki wa, yani kuna identity ya muziki wao kwamba huu ni muziki wa Ujerumani, ukiachilia mbali kuchukua kutoka Western.
Ah, okay. Zipo aina hiyo ya muziki, lakini kwa sababu mimi niko base sana na mziki ambao uko influence na R&B and hip hop na pop pengine. Kwa hiyo najua vitu vingi kuhusiana na hizo engo, lakini sio engo ya original mziki wa Ujerumani.
Okay.
Nitakudanganya nikianza kusema kwamba na ufahamu, lakini nachojua ni kwamba Wajerumani wako very loyal kwa wasanii wao ambao ni wakubwa, wakiandaa show wana happen, wanatokea. Na yani Wajerumani ni watu fulani hivi ambao wakipenda kitu wamekipenda, wakikataa wamekikataa.
Number one artist kwa Ujerumani ni nani?
Kwa sasa hivi ni ngumu kusema, lakini ukiniambia msanii namba moja wa hip hop wa Ujerumani nitakutajia Marteria kama msanii namba moja wa hip hop.
Na wao wana hizi drama kama zilivyo huku, beef sijui za huyu, battle zile na nini na nini, au ndio kama unavyosema kwamba sio priority kivile kwenye nchi husika?
Hapana, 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 hapana. Ujerumani katika vitu ambavyo hawavi entertain ni drama. Yaani ukileta drama umeisha. Hakuna mtu ambaye atafuatilia drama zako. Kwa hiyo Ujerumani ni nchi ambayo watu wake hawapendi sana drama. Yaani sio kwamba hawapendi, ndivyo walivyokuzwa.
Ukienda ushai kuona huyu jamaa ni shy, yani eleweki huyu jamaa. Ukianza hizo stories za kuanza kuleta masuala ya drama, unakuwa categorized kama mtu ambaye haujitambui.
Haueleweki.
Lakini ukileta put on work, ukifanya kazi ikapenya, basi wanakukubali. Kwa hiyo sijawaona Wajerumani wakipenda drama, sijaona.
Okay.
Sijaona.
Sawa, ulimpokea Diamond Platnumz. JJ ni nani kwenye timu ya Afrofest? Inaitwa nini jina lake la mwanzoni pale, nini?
Balafon.
Balafon Afrofest 2023.
Okay.
JJ ni nani pale? Alisimama kama nani? Ni mmoja kati ya timu ya waandaaji wa lile tamasha?
Okay. Mimi kwa sasa hivi nikiwa Ulaya na kuaga na nimewahi kufanya event kadhaa kama floor manager. Yani na event zikiwa zinaandaliwa, mara ya kwanza ilikuwa mimi ndo naandika proposal kwenye haya makampuni yanayoandaa event, nawaambia bana, mimi nina uwezo wa kuandalia floor ya hiyo event yenu, nika manage floor yenu nzima ya hiyo nani show yenu. Kwa hiyo mara kwanza nilikuwa na approach kampuni. Baadaye namshukuru Mungu kwamba hizo mambo zimeanza kuwa sasa hivi, na watu wakiandaa event wananitafuta, of course, wanaambia bana, tunataka utufanyie floor management ya event yetu, tunamfikiria kumleta Diamond, tunafikiria kumleta labda Wizkid, tunafikiria kumleta Burna Boy. Unafikiria vipi? Unawaza nini kuhusiana na hili? Mimi naweza nikawaambia kwamba kwa jinsi ninavyojua jamii African community na watu wanaopenda mziki wa Afrobeat na mziki wa Kiafrika, nahisi kama huyu sio chaguo sahihi kwa sasa hivi, huyu ni chaguo sahihi kwa sasa hivi, na huyu akija atafanya 1 2 3. So nimekuwa nikifanya hivyo. Sasa kwenye hii Afro beat, kwanza ilikuwa iandaliwe show ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike mwaka jana, ambayo ilikuwa ni Afrobeat Meet Berlin, ambayo alikuwa anakuja kuperform Kizz Daniel. Na reason why nili suggest kwenye hiyo team ya hao ambao ni promoters kwamba aletwe Kizz Daniel is because kwamba Kizz Daniel ni msanii ambaye alikuwa na hit number one song kwa kipindi kile, ilikuwa inaitwa Buga. I mean, is it Buga?
Buga, yes.
Yeah, ilikuwa namba 1. Kwa hiyo there's no way utaandaa event usimfikirie bwana Kizz Daniel. Kwa hiyo nikasuggest aje huyo na aje pia Diamond. Then tukakaa kwenye team meeting wakakubali, so ikakubalika hiyo. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye ikaja tuka cancel kwa sababu bwana Kizz Daniel alikosa visa yake. Kwa hiyo tukawa tume kwa sababu ambazo mimi nililetewa sasa na promoters, ikawa imekanseliwa.
Okay.
Kwa hiyo pale mimi sasa ukiniuliza hilo swali, mimi nitakwambia mimi pale this time around nilikuwa nafanya floor management kama kazi yangu, ni wale watu
Kwa ujumla ni timu ya watu ambao wamemleta Diamond Platnumz nchini Ujerumani.
of course.
Si ndio? Ndio maana ukapata jukumu la kumfanyia interview.
Lakini ya sasa mimi nilikuwa interview nilikuwa nafanya floor management, lakini pia nilikuwa nafanya media and promotion.
Okay.
Yeah.
Sawa. Diamond, wakati mnatangaza show ya Diamond Platnumz, nataka nifahamu mapokezi ya mashabiki ambao tayari wanamfahamu Diamond Platnumz. How was it?
Of course watu wengi walikuwa excited. Diamond, unazungumzia msanii ambaye last year ameperform Ujerumani, tusahau hivyo.
Yes.
Aliperform Ujerumani and the show was packed. Watu wengi sana walikuja pale and performance ilikuwa amazing. Kwa hiyo of course watu walikuwa ambao walimiss ile show walikuwa wanatamani sana kumuona Diamond akiperform tena. Kwa hiyo ilikuwa ni mategemeo yao yalikuwa, watu wengi walikuwa excited kumuona Diamond akiperform tena, sio tu kumuona akiperform bali akiperform Berlin.
Okay.
Kwa hiyo kumbuka Berlin ni capital city ya Ujerumani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa excited sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya kutua Diamond Platnumz alitua pale ni kama ni siku mbili kama sikosei, moja siku mbili kabla au siku moja kabla ya event, si ndio?
Ilikuwa siku moja kabla event. Yeah. Yeah.
Na watu wakawa na hope kwamba Diamond Platnumz atatumbuiza kwenye tamasha husika.
Yes.
Kwanza kabisa, tamasha lilikuwa na wasanii wangapi?
Tamasha ilikuwa ina wasanii kadhaa. Alikuwepo Diamond, alikuwepo Young John, alikuwepo Jamaa mmoja anaitwa Kosi, ni giant wa kutoka Cameroon. Walikuwepo jamaa mmoja anaitwa Bante kutoka Congo. Walikuwepo watu wengi, yani tulikuwa hii tamasha ambayo ilikusanya, tuseme, all part of Africa, East Africa, West Africa, South Africa. Kulikuwa na DJs ambazo zilikuwa na stations za mapiano. Kwa hiyo it was show ambayo inawakusanya watu, kila mtu mwenye flavor yake kutoka Afrika anaipata kwenye hiyo show ya Balafon, yeah.
Okay. No, okay. Sawa. Nini ambacho kilikwamisha Diamond Platnumz asipande jukwaani ikiwa ni masaa machache watu wameshakata ticket, wengine naamini walikuwa tayari ukumbini? Nini ambacho kilisababisha? Watu hicho wanataka kukijua hicho.
Sasa
Maana Diamond ameshushia mzigo wa lawama promoter, sawa, kwa kushindwa kufulfill obligations ambazo alikuwa amewekewa. Wewe ni mmoja kati ya timu ambayo mlimpeleka Diamond Platnumz Ujerumani, icon yetu.
Sikuwa promoter.
Haukuwa promoter, yeye ni mmoja kati ya waandaaji.
Mimi nilikuwa moja kati ya waandaaji, lakini sio promoter.
Sasa yes, ni moja kati ya waandaaji. It means kwamba na unasema wewe ni floor manager, unajua each and everything kinachohusiana na show husika.
Sasa floor management iko hivi. Bwana Ricky, unaandaa show yako. Wewe unataka kumleta msanii fulani. Unanitafuta mimi bana, nataka kumleta msanii fulani, unafikiria vipi? Mimi nitakwambia bana, huyu msanii mzuri, mlete. Payment na kila kitu kinadili na wewe, si ndio? Wewe ndo mwenye show yenyewe baba.
Okay. Uh-huh.
Ndo unamleta msanii.
Uh-huh.
Wewe umekuja tu kupata ushauri kutoka kwangu, au sio?
Uh-huh.
Mimi nimekupa ushauri. Umekubali, sawa. Umekataa, mimi itabidi ni fit in na chaguo lako, sio?
Yeah.
Sasa wewe umemleta msanii, umemlipa wewe. Kwa hiyo wewe ndo promoter. Mimi umeniajiri wewe kama ambavyo umemwajiri msanii. Umeelewa?
Mm-hmm.
Mimi niko kwenye timu yako kama ambavyo msanii yupo kwenye timu yako. Sijui unaelewa?
Ah, okay.
Sijui unaelewa? Wote sisi tuko tunalipwa.
Sawa. Sawa bwana. Tunasema moja kati ya muhanga au upo upande wa muhanga. Wewe hapa unavaa, hapa JJ unavaa husika hizi mbili as team ya kule, sawa, lakini pia kama Mtanzania ambaye ulipewa jukumu la kuhakikisha kwamba brandi ya nchi yenu, unapozungumzia Diamond ni brand ya Tanzania, umeelewa?
Of course.
Ni brand ya East Africa.
To be honest, Diamond is the number one artist in Tanzania.
Ni yes, of course, si ndio?
Ukubali ukatae, ndivyo ilivyo.
Yes. Si hatujakataa hilo.
Ndio.
Ninachosema kwamba Tanzanian icon yuko pale. Nini ambacho kilisababisha?
Show is
Sasa ka upande sasa uzungumzie the reality ulichokifahamu wewe ambacho kilipelekea Diamond Platnumz ikashindikana yeye kutoka hotelini alipokuwa amefikia kwenda kuperform kwenye show husika.
by the way, kabla hatujafika huko, nitake tu niseme tu kwamba Diamond is a hard working person. Kwa masaa mimi na Diamond waga tunaongea, lakini this time alipofika Ujerumani, amefika Ujerumani kaland in, kumbuka amekuwa na masaa 15 ya kwenye ndege. Kafika tu pale, hajapumzika, akanambia mzee, naomba unifanyie booking ya studio, nataka niingie studio kurekodi. Mzee, huyu ni mtu ambaye amespend masaa 15 kwenye ndege. Kafika pale, anataka aingie studio arekodi. Kwa hiyo jamani, mtu fulani very hard working person and a very good person.
Okay. Okay.
Kurudi kwenye swali lako sasa la kwamba nini kilikwamisha ile show. As I said, wewe ni promoter. Promoter ana mkataba labda na msanii. Mkataba ni confidential between promoter na msanii, au sio? Mimi nimeajiriwa na wewe, mimi na mkataba na wewe. Mkataba wako wewe kama promoter na wa kwangu ni confidential between sisi wawili.
Yeah. Yeah.
Ikitokea mimi na wewe tuna lolote linaloendelea lile, msanii hatahusishwa hapa kwenye mkataba wetu, atakuwa nje ya mazungumzo yetu. Kwa hiyo this is what happened, kwamba mimi sikuwa kwenye mazungumzo, sijui nini kilitokea kikapelekea kukwamisha show ya Diamond. Sijui, sijui kabisa.
Haujui. Okay, fine. Makubaliano ni confidential, lakini hapo awali umetuambia kwamba wewe na Diamond huwa mnaongea.
Exactly.
Na mpaka Diamond anakuambia nitafutie sehemu, labda nitafutie studio nikarekodi, najua ni lazima mtakuwa na conversation ile ya kirafiki, ya kufahamiana, ya kijamaa kati yako wewe na Diamond Platnumz.
Of course. Of course. Of course. Of course.
Sawa?
Of course.
Kitendo cha msanii kutoka nchi yake mpaka kufika sehemu husika ni wazi kabisa kwamba kwa upande wa msanii ashatimiza majukumu ya 70%.
Yuko excited.
Asilimia 30 yale mambo ya Kizz Daniel sasa yaliyotokea hapa Tanzania kipindi cha nyuma. Sawa? Inawezekana chochote kama kimetokea. Inawezekana msanii mwenyewe akawa amegoma kuperform, lakini kwa mujibu wa Diamond, kwa upande wa Kizz Daniel, yeye hakuaddress kwamba amekumbwa na nini mpaka kikamfanya, walikuwa na jiumauma kuweka wazi nini ambacho kilisababisha.
Kizz Daniel
Hakusema chochote, aliomba tu msamaha.
alisema habari za nguo sijui au zile zilikuwa undercover.
Nguo ni ziliongeongewa tu chini ya kapeti, lakini yeye mwenyewe alikuja ku apologize mpaka akakamatwa na polisi, si ndio? Lakini kwa Diamond ameenda straight kabisa kwamba promoters hawajafanya vitu ambavyo tumekubaliana. Kazi ya promoter ya kwanza ni kumlipa msanii. Sawa? Ndio kitu cha kwanza kabisa kumlipa. Lakini sio kumlipa, kuhakikisha anafika kwenye hoteli aliyofikia nzuri, aliyomwambia kwamba nataka hoteli ya nyota 5.
Actually alikaa kwenye hotel, 5-star hotel in Berlin.
Of course.
And of course Diamond ana level hiyo.
Yeah, sawa.
Ana deserve hiyo.
Yes, ana deserve. Hiyo tayari promoter hapo kashatoka kwenye obligation zake hapo, ashatimiza hilo, si ndio? Kingine nimezungumza na Dfighter as a manager ambaye ana experience pia as a management, sijui show za kimataifa kidogo, amegusa kidogo lakini sio sana, lakini as a manager anajua, anafahamu kuhusiana na issue za management na kurun wasanii kwa ujumla. Kingine ni issue nzima ya equipment akasema. Sawa, mfano msanii anaposema kwamba mimi nataka nikija nitafutie ukumbi ambao unachukua watu 2000. Chini ya watu 2000 siwezi kuja kuperform kwa sababu mimi inanishusha. Si ndio? Sasa hilo vipi kwa upande wa ukumbi? Diamond alifanya sound check?
Sasa hapa sasa I have to be honest, natakiwa niwe mkweli hapa kwamba at the time mimi nilimpokea Diamond alipofika airport. Mimi kwa nimeajiriwa kama from manager, lakini pia mtu wa media. Nilipofika airport nimkaribisha, nikafanya naye quick interview pale airport, na of course nilimpokea kama brother yangu ambaye ametoka Tanzania, and we vibe, the vibe was real. Tumekutana, tumecheka some stories hapo katikati, kwa sababu of course kuna kujuana na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kumfikisha Diamond hotelini, alivyoniambia nimfanyie booking za hotel, za studio, I did that. Alafu mimi nilisafiri, nilienda, kulikuwa na mji mmoja hivi unaitwa Leipzig. Kama watu wananifuatilia kwenye Instagram page yangu wataona nilienda kuangalia game ya football, ambapo of course mimi pia ni reporter wa masuala ya sport, kwa hiyo nilikuwa na report kwenye media moja hivi, nafanya freelancing journalist ya masuala ya sport. Kwa hiyo nilikuwa nimepata gig, nikaenda kuripoti pale. Kwa hiyo at the time ambayo ukiniambia story ya soundcheck, mimi nitakwambia sijui chochote, kwa sababu nilikuwa kwenye kazi yangu nyingine ambayo naifanya.
Okay, baada ya kuona Diamond Platnumz ameposti kwamba hawezi tena kutumbuiza kwenye ile show, ulimcheki?
Of course nimcheki kama brother, nimcheki.
Okay. Response yake ilikuwaje? Kama brother sasa hapo.
Mimi kama brother, mimi nilichomtumia message nimwambia I'm sorry kwa chochote kilichotokea, kwa sababu nimeona tu ile aye kaandika, nikawa shocked kwa sababu kwenye show mimi nilikuwepo Berlin at the time. Muda wa show nilitoka kwenye game, game ilikuwa inaisha saa 12, nikakatch up first train ya lisali 1:30, nikaenda Berlin kutoka ni mji niliokuwepo, nikaenda Berlin kwa ajili ya show, so nikaenda hotelini na vitu kama hivyo. Story short ni kwamba nilikuwa tayari kwa ajili ya kwenda kwenye show. So nimeenda kwenye show excited to see my brother performing na vitu kama hivyo, lakini nilivyoona ile news amepost pale nikawa shocked kwamba nini kinaendelea. So nikawa concerned kwa sababu ni brother from another mother, ni brother wangu kutoka Tanzania. Au promoters pengine wanaweza so anatoka Tanzania, lakini mimi natoka Tanzania. So nikamtext nikamwambia, "Brother, are you okay? I'm sorry for everything. Whatever happens, I'm sorry." Sijui nimechukua kile kitu ambacho alikiandika, nikaandika "I'm sorry" kwa chochote kilichotokea.
Akakujibu nini?
Alinijibu, akaniambia usijali. Kila akaniuliza tena, akawa concerned kuhusu mimi, akaniuliza, "Wewe unaendeleaje?" Lakini unaona eh? Nikaambia mimi naendelea vizuri. Kwa hiyo that was our conversation. Kwa hiyo mimi nilimpa pole kwa chochote, nilisema sorry kwa chochote kilichotokea.
As a floor manager ambao umearrange show nzima iwe vipi? Yaani ulikuwa kuna feedback, si ndio?
Of course.
Feedback ya ulichokifanya, kazi ambayo umepewa task. Haimaanishi kwamba ukiwa floor manager basi ukifanya basi unaacha, lazima uangalie feedback ya kile ulichokideliver kwa wale wabosi zako. Uliwacheki?
Wale waandaji ambao ni wameniajiri pia mimi.
Yeah.
Na wao pia niwatumia ujumbe, the same ujumbe.
Kwa hiyo kutaka kabisa kujua kwamba au kutaka kujua JJ kwa nini Diamond hajaperform.
Niliandika hivi, yani hapa na I swear to God, hata kama Diamond anaangalia hii interview atajua hichi ninachokisema ni kweli, kwa sababu nimwandikia ujumbe huo, lakini pia niwaandikia promoters the same ujumbe, nikawaambia I'm sorry kwa chochote kilichotokea, kwa sababu sijui, kwa hiyo sijui kinachoendelea, niwaandikia tu sorry pia kwa sababu mkataba ni between two people, team ya Diamond na promoters. Kwa hiyo mimi sijui kilichotokea, kwa hiyo mimi sijui nini kilitokea. Diamond alichokisema kasema, au sio? Of course nitachagua kumwamini kwa sababu ni brother yangu. Promoters hawajaja public kusema nini kilitokea, so sijui kinachoendelea. Kwa hiyo
Sasa hauoni kwamba hapo JJ
niliwatumia nikamwambia bana, I'm sorry kwa chochote kilichotokea. Pia na wao pia walisema it's okay, au sio? Alinijibu tu it's okay. Kwa hiyo hapa ukitaka kuniuliza exactly nini kilitokea pale, wanaojua kabisa, wanaojua hiyo swala exactly ni Diamond, team ya management ya Diamond na promoters walioandaa ile, I mean, walikuwa na mkataba na Diamond.
Kwa fununu za chini ya kapeti? Kwa hiyo floor manager hujui.
Mimi kazi yangu bana, tunamleta msanii. Sikiza sasa, nawatengenezea structure.
Unajua JJ.
This is how it's gonna be, au sio? Hii ndivyo itakavyokuwa. Na wapeni bana, hii ndio itakavyokuwa, nawapangia na present kwenye meeting na nini. Wao kwa sababu mimi nilikuwa na gig nyingine, wakampresent mtu mwingine ambaye atakuwa anasimamia hivyo vitu viende sawa. Na actually this time hii show ilikuwa inatakiwa ifanyike kwenye ukumbi mmoja mzuri sana unaitwa Vet Hall, moja kati ya ukumbi mzuri sana Berlin. Unakaribiana na, kama unajua Vet Hall inakaribiana sana na kitu kinaitwa Mercedes Benz Arena. Yani ni arena fulani hivi kubwa sana. Kwa hiyo ni downtown Berlin, yani. Kwa hiyo mimi niandaa kila kitu kutokana na professionalism yangu na nikawakabidhi washikaji. Kwa hiyo baada ya hapo mimi sikuwa na gig ya masuala ya sports, so I went kwenye gig yangu, nimerudi kama mtu ambaye natakiwa niendelee kufanya kazi na niangalie nini kinaendelea. So nikawa mimi niona kama watu wengine walivyoona.
Okay.
Yeah. Lakini as to be fair ni kwamba clarify tu. Najua mimi nionekana front sana kwenye ile show.
Yeah, ndio maana unajua wewe hata promoters unawasema wewe.
Watu hawajui.
Yaani sisi hatudili nao kwa sababu hatuwafahamu. Wewe ndio umeonekana pale mbele, wewe ndio umemfanyia interview Diamond, wewe ndio vitu vingi ukaongea na Diamond Platnumz.
Sasa
Lazima tutoke kufahamu kutoka kwako nini ambacho kilikuwa kimetokea.
Unajua baada ya mimi kuwa front line sana, of which nilikuwa nafanya majukumu yangu, Watanzania ambao walikuwa wamenunua tiketi na nini, watu wengi they are curious kujua kitu ambacho kilitokea kutoka kwangu, kama nyie ambavyo mmekuwa curious. Lakini watu wengine wanaanza tena wanaenda mbali, wanaanza tena kunirushia mimi maneno bana, tiketi sijui nini sijui nini, wewe ndo muhusika.
Sasa inabidi tuambie, yani wewe ili JJ tuamini kile ulichokisema. JJ tuamini kile ulichokisema.
Lakini nimefurahi kwamba nimepata nafasi hapa kuongelea kwamba mimi niko nje kabisa, kwamba mimi ni mwajiliwa tu wa wale washikaji kama ambavyo waajiliwa wengine. Kwa hiyo kimsingi mimi pale sijui chochote. Sasa hivi mimi ninachojua ni kwamba Diamond alichokiandika ndo ninachokijua. Wale promoters hawajaniambia chochote, so sijui kinachoendelea.
Hata za kunyapianyapia za chini ya kapeti.
Za kunyapia nyapia sina.
Unajua, kwa hiyo ni malipo amkumalizia mpunga wake.
Sina za kunyapia. Sasa mimi najua vipi?
Show ilikuwa sold out.
Okay, mimi kama mimi kuhusiana na numbers za tickets, watu walionunua tiketi nilikuwa sijui.
Ukumbi una compensate watu wangapi?
Ila I was excited, nilikuwa najua watu wengi wanakuja kwenye show.
Ukumbi una compensate watu wangapi ilikuwa?
Watu wengi, I cannot say the number right now, lakini ni watu wengi sana.
Wanafika labda 10,000.
Probably, sijui.
Na umesema ni ukumbi mkubwa. Sasa
Ni ukumbi.
floor manager haufahamu.
Okay, ngoja nikupe numbers. Ule ukumbi ni mkubwa. Ni ukumbi ambao unaweza ukachukua, inategemea na wewe ambavyo mmeudesign, lakini ukumbi ambao unaweza ukachukua hata watu 6,000 7,000 ukiwataka waingie mle ndani. Ni ukumbi mkubwa.
Okay.
Yeah.
Ila tamasha lilifanyika.
Tamasha lilifanyika.
Hamjaona kama itawachafua au mkaonekana nyinyi mmemtumia Diamond ili kuweza kukiki, alafu mwisho wa siku mnamfikisha sehemu aonekane yeye,
Sasa ukisema mimi, nyinyi, ukisema nyinyi tu.
muonekane kama vile
Ukisema nyinyi nakosea, sema waandaaji wa event. Ukisema nyinyi Hapana, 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 hapana.
wewe na rafiki zako.
Sio mimi.
Wewe na mabosi zako.
Kwa sababu ingekuwa hivyo, mimi nisingekuwa na in good terms.
Basi mabosi zako.
Mimi ingekuwa hivyo, mimi nisingekuwa in good terms na Diamond na timu yake. Nisingekuwa na mazungumzo nao mazuri probably kama walimkosea au vipi. Ingekuwa siko nayo in good terms. Lakini mimi Diamond tunaongea. Hata jana tumesafiri wote kutoka Berlin. Unfortunately yeye alipanda shirika fulani la ndege na mimi nilipanda shirika fulani la ndege. Kwa lakini tulikuwa on conversation kipindi anapanda ndege, mimi anashuka hapa na nini. Tulikuwa kwenye good terms kabisa. Yeah, kwa hiyo kama ingekuwa hivyo, mimi na Diamond na timu yake tusingekuwa in good terms. Lakini mimi na Diamond tunaongea, hata leo asubuhi tumeongea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sina matatizo kwamba mimi eti mimi ndo kwa kulaumiwa au vipi, kwa sababu wao wanajua mimi nilikuwa nimeajiriwa kama ambavyo watu wengine walioajiriwa kwenye ile team. Sio mimi ni moja kati ya promoters. Mimi sikuwa natoa mkwanja kumleta Diamond au vipi. Mimi nilikuwa nimeajiriwa tu kama watu wengine.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nahofia disappointment labda Diamond angekuwa nayo kwako na nini.
Hapana,
Kama vile ambavyo Watanzania unahisi kwenye kazi yako wewe, Watanzania wakikuona umesimama pale mbele tena wa Ujerumani watakuelewa kweli?
hapana, hata ningekuonesha. Watanzania watanielewa kwa sababu wanajua mimi nimeajiriwa. Lakini mara kwanza, kwa sababu baada ya kutoka pale kwenye show, mimi nilienda hotelini nilipokuwa nimekaa, kwa sababu nilikuwa nakaa karibu na ile venue. Lakini kabla sijaenda niamua kupitia, kulikuwa na show fulani zinaendelea hapa katikati. Sitaki kutaja hiyo brand ya hao watu walikuwa wanaandaa show zao za muziki tu za DJ anapiga. Nilikutana na Watanzania wengi. Of course walikuwa na shauku ya kujua nini kimetokea kutoka kwangu. Sababu mimi ndo nilionekana frontline. Wakaanza kutaka kujua nini kimeenda. Lakini the good thing about it ni kwamba tuliishia kucheka, yani tuliishia bana huyu hajui chochote, au sio? Huyu hajui tu kama sisi. Kwa hiyo mara ya kwanza zile hasira zao za kusema, bana nini sijui nini sijui nini bana, unajua zile bana, mtupe hela zetu, mtupe nini nini, zikaishia pale kwamba huyu naye hajui, tukaishia kucheka tu.
Walioandaa show ni watu kutoka mataifa gani?
Ni wa Afrika, that I can be honest, ni wa Afrika.
Yeah, kutoka Tanzania.
Hapana, watoke Tanzania, ni wa Afrika. Na sio kwamba watu walioandaa show ni watu wabaya. Hapana, ni Waafrika. Mimi nimefanya nao kazi mara kadhaa, nimefanya nao kazi last year tulikuwa na show tuliandaa, tukamleta jamaa mmoja hivi aimba problem in order finish. Nani huyu jamaa nimemsahau. Tulimleta yule jamaa. The same thing kama ambavyo nilikuwa front line kwa Diamond, ndivyo ambavyo nilikuwa front line kwa huyo jamaa. Au sio? Tumefanya interview, excited kila kitu. Kwa hiyo ni watu ambao nimefanya nao kazi na tulikuwa na mpaka sasa hivi niko nao kwenye partnership, na kuna concert nyingine inakuja ya msanii mwingine ambao bado mimi niko kwenye mkataba nao kwamba tutaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni watu ambao nafanya nao kazi.
Kwa in short ni kwamba JJ yeye kiuhalisia hahusiki jamani kwenye issue nzima ya Diamond.
Sihusiki. Sihusiki, yani sijui kama ambavyo wao wengine kiniepuke.
Kikombe hicho kimwepuke.
Mimi nilikuwa mfanya kazi tu. Mfanya kazi tu. Kwa hiyo mimi sihusiki, yeah.
Okay, niliona kipindi fulani ulikuwa na una contact nzuri sana, niseme una mawasiliano mazuri na nini, na yule dogo ni shabiki wa Manchester City, nani yule?
Anaitwa Brian Bent.
Yeah, yes.
Yeah.
Na mpango ulikuwa ni kumleta Tanzania.
Yeah.
Nini kilitokea? Nini kilikwamisha mpaka leo hii hatujamuona Tanzania?
Ile story ilikuwa kubwa sana, sio Tanzania tu, hata UK. Sababu dogo ni kwanza anafanya kazi na Sky News, ni kijana mdogo maarufu pale UK.
Yeah.
Anafanya kazi na Manchester City, wamemwajiri kama host pia. Kwa hiyo story ilikuwa kubwa. Kilichofanya asitokee ni kwamba alikuwa aje, lakini ndio ikatokea pandemic ya corona, kama unakumbuka vizuri. Alafu as far as I know, kipindi kile waziri alikuwa anatamani sana dogo aje, lakini corona na nini. Alafu baadaye ikaja waziri akabadilishwa. Kwa hiyo sijui nini exactly kilifanya hapo kwamba dogo asije. Ratiba ya dogo pia ilikuwa very tight. Anafanya yule dogo, ukiangalia peji yake ni mtu anakutana na maraisi wa nchi mbali mbali, anakutana dogo kupiga story na waziri mkuu wa UK ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ratiba yake naye pia inakuwa tight. Ana management yake na manage jamaa mmoja anaitwa Jema ambaye ana manage dogo kufanya hizo interviews na nini za na watu maarufu. Kwa hiyo labda ratiba ya dogo ilikuwa tight, lakini pia baada mimi nahisi baada ya wizara kubadilishwa kiongozi wa juu pale wa wizarani, nahisi Sikuwa na follow up ya kutaka kujua nini kinaendelea exactly.
Okay.
Kwa sababu ule waziri aliyeondoka kwenye hiyo mamlaka ndo alikuwa anani text, mimi ndo nilikuwa naongea naye. Baada ya hapo nilivyoona kimya na mimi nikakaa kimya, kwa sababu mimi pia nilikuwa na mambo yangu mengine pia nafanya.
Okay.
Yeah.
Kuna namna yote ambayo ili kudisappoint kuona ile ndoto yako kumuona brother nani sio kuwa Tanzania?
Mimi sikuwa disappointed.
Maana umeonekana unapambana for sure kuhakikisha kwamba yani kuna kama kule dogo ulikuwa mpaka Kiswahili anafahamu na nini.
Mimi kwa watu wanaonijua ni kwamba mimi ni mzalendo, ni mtu ambaye napambania sana kuitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo when it comes kukutana sijui na celebrities, nimekuwa nikifanya interviews labda na wasanii wakubwa kina Ne-Yo. If you follow up you know that kina Ne-Yo, Remy Ma, kina Fajo, all these people nimekuwa nikiwaambia at least waseme mawili matatu kuhusiana na Tanzania. Wote hawa. Kwa hiyo nimekuwa nikitamani kuona, nikiamini kwamba celebrity wana influence. Ukimtumia celebrity kusema chochote about Tanzania, it's a big news, au sio? Kwa hiyo watu wanaowafuata wataanza sasa kuanza kuhusu Tanzania and all that stuff. Kwa hiyo basically mimi ni mtu ambaye napenda sana kuona Tanzania inatangazwa kimataifa na tunapata utalii, kwa sababu ni kitu ambacho napenda kuona Tanzania inajipatia kipato kupitia utalii. Na kama serikali, of course, imekuwa mazungumzo na watu viongozi kadhaa wa serikali kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kufanya hii kitu ya kupromote Tanzania international itakapokuwa, lakini kwa sababu tuko hapa kwa sababu hiyo, lakini naweza nikasema tu kwamba haikuni disappoint kwa sababu nilihisi kama unajua usipushi sana vitu ambavyo labda unajua wewe uwezo viko nje ya uwezo wako.
Yeah.
Waziri kasema atamleta, serikali itamleta. Mimi sio serikali. Kwa hiyo siwezi kupushi sana, oh serikali mleteni, mleteni.
Vipi una ajenda yako binafsi nini?
Unaona? Siwezi kwa sababu tayari serikali imesema itamleta, kama imeshindwa ni wao. Mimi ni I did my part, nimemshawishi dogo aitangaze Tanzania. That's what I'm proud of.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Pengine mtu akitaka kufuatilia zaidi JJ anaweza kukucheki vipi kwenye mitandao ya kijamii na vingine kama hivyo? Chochote cha mwisho ambacho ungependa watu wafahamu?
Okay, cha mwisho ni kwamba kama ambavyo tulikuwa tunasema, tunahitaji kuwaona hata juzi nifurahishwa kwamba nilipiga simu Sony Music pale Ujerumani ofisini kwao. Nilikuwa nataka kufanya, nilikuwa nambukia na studio session msanii fulani hivi. Nikapiga simu pale, wakaniambia, mtu aliyepokea simu akaniambia mimi ni Mkenya. Nifurahi kuona kwamba headquarters za Sony Music pale Ujerumani kuna Mkenya, mtu kutoka East Africa.
Okay.
Kama ambavyo nimesema hivyo, natamani kuona Watanzania wakitoka wakiingia kutafuta opportunities. Tuwe na Mtanzania ambaye yuko Sony, yuko Netflix, yuko sijui Billboard pale. Zile chart za Billboard Top 100, ukisikia tu Drake kila mwaka anaingia, sio kwamba Drake anaingia pale bila mkakati, kuna mikakati. Au Burna Boy kaingia, is mikakati. Nataka nione Watanzania wakifika huko. Mimi I will try my best the way I can, lakini na watu wengine watoke, Watanzania tutoke, tutokeni tuende tukatafute kazi kwenye hizo position kubwa, kwenye makampuni makubwa, ili tuweze kuisaidia jamii yetu, talent za Tanzania zionekane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashawishi Watanzania watoke zaidi kwenda nje na kutafuta hizo opportunities. Zaidi ni kwamba siwezi nikaacha kusema kwamba nafurahishwa na industry ya Tanzania. Mziki wa Tanzania unakuwa. Ujerumani sasa hivi sio kitu cha ajabu, au UK sio kitu cha ajabu ukipitana mtu anapiga ngoma ya Harmonize I'm Single, bonge moja ya ngoma, ukifika pale unasema I'm proud of this guy, I'm proud of him. Au ukipita unasikiza bana Diamond anapigwa somewhere, Rayvanny anapigwa somewhere, you're proud of that. Kwa hiyo ninaona mziki wa Tanzania ukikua, lakini wingi wa Tanzania nje ya Tanzania utafanya mziki wetu ukue nje ya Tanzania, kwa sababu wewe ukiwa unamsikiza Diamond, ukiwa na marafiki zako, funny story, mimi na ushikaji na jamaa mmoja anaitwa Nkuku, mcheza mpira maarufu sana, anacheza national team ya Ufaransa.
Okay.
Tulikuwa tuna drive kwenye gari yake, anapiga mangoma ya West Africa. Yeye yule ni of course ana roots za Kiafrika, lakini aje sio kiivo. Ukimuuliza kwa nini umejua hizi ngoma, sasa my friends wanasikiza hii ngoma kila saa, unajua hizi washikaji zake wanasikiza ngoma kila saa. Kwa Watanzania wengi wakiwa nje wakawa wanapiga hizi ngoma za Watanzania, ndivyo ambavyo mziki wetu unafahamika, kama ambavyo wa Nigeria wameweza kutumia diaspora wao kusambaza mziki wao na kazi zao za kientertainment.
Okay.
Kwa hiyo hiyo itapendeza zaidi. Kwa hiyo ukitaka kunifuatilia zaidi, ingia tu kwenye Instagram page yangu, natumia John Jackson underscore JJ. That's where napatikana zaidi.
Sawa bwana, shukrani sana kwa time yako mzee wangu.
Asante sana mzee, imependeza.
Okay, poa poa. Bwana, mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Dravage and this is E-Talk Entertainment Talk ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.